Marartu ala qabri Musa ibn Umran fawajadtuhu hayyan yusalli ala qabri, nimempitia katika kaburi yake Nabii Musa, mmemkuta hai anaswali juu ya kaburi yake. Hadithi sahihi. Utamweza Bwana Mtume
Sallallahu alaihi wasallam.
anaipinga, anajisumbua nafsi yake. Kisha walipoingia wakaadhiniwa msikiti wa Masjid Aqsa na mitume yote 100,000 na zaidi, pakakimiwa nani ataswalisha? Akaonekana Sayyidina Jibril anapasua mwanya safu mpaka anamwendea Mtume Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
waswalisha mitume wote, ndiyo akaitwa Imamu Rusul, kaitwa Imamu Rusul. Na sio kiongozi wa mitume, kiongozi wa kila kiumbe duniani, mpaka majabali, milima, bahari, majini, binadamu. Ndio maana yule mmoja alisema katika maneno matatu tu, alisema nini? Shahidat hawamimul kitabi bifadlihi,
Salawatullah salamuhu alayhi.
Shahidat hawamimul kitabu bifadlihi,
Salawatullah salamuhu alayhi.
Wakafa fakhran ala quranihi.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Shahidat hawamimul kitabu bifadlihi Wakafa fakhran ala quranihi.
Allah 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 Allah. Allah Allah Allah.
Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi.
Salli wa sallim
Anasema zile hamim katika Qur'ani ziko saba na ziko Taha na Yasin, zote zimeshuhudia utukufu wa Mtume Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Shahidat hawamimul kitabu bifadlihi wakafa fakhran ala quranihi.
Allah Allah.
Shahidi kwa wenzake, kashuhudia huyu na wote. Fayasin wa Taha,
Allah.
Fayasin wa Taha, in kunta lam ta'lam haqiqatu shanihi.
Allah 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 Allah.
Ya
Allah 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 Allah.
al-akhlaq ma tabwa al-ula
Allah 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 Allah.
ta'assabu minha al-khubara.
Allah Allah Allah.
Kama hizi
Endelea kidogo.
Swalieni Mtume.
Zimeshuhudia Yasini, Taha, Kafu, Nuni, Hamim, fadhila za Bwana Mtume Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Akasema yanatosha kushuhudia zile, ndio Qur'ani yote.
Allahumma salli wa sallim.
Kwa hivyo nikasema tabia zake, uzuri wake, sifa zake mpaka itasimama kiyama. Kaja siku moja yule anaitwa Ghazala paa kainamisha kichwa chake katika sikio la Bwana Mtume Muhammad
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Akamsikiza, akamwambia huyu anashtaki makinda yake ameyachukua, mrudisheni.
Allahumma salli.
Ndio akaitwa rahmatan lil alamin, kwa maana binadamu mpaka wanyama. Kaja ngamia wa pili, akamsikiliza. Hakuna binadamu aliyejua lugha ngamia isipokuwa Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi.
Akasema ana wanawe, ana mtu hapa, bwana wake huyu, anamiliki huyu, anambebesha mizigo kuliko kiasi chake, aache jambo hili. Wanyama wamekuja majini, akazungumza nao wakafurahi.
Sarafna ilaika nafaran min aljinni yastami'una alquran falamma hadaruhu qalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qaumihim mundhirin qalu ya qaumana. Wale majini walisema kwa ndugu zao, ajibu da'i Allah, ingieni ndani ya Uislamu. Sifa zake ni khabiru, wengi walijaribu kwa kutaka kuhusudu na magenge kama wadudu, harufu yake ni baridi,
Oh.
si misiki si udi,
Ya Allah.
harufu yake baridi, si misiki si udi, lakini namba uzidi uzidi uzidi, alafu itawanyika.
Allah Allah.
اللهم صل وسلم وبارك عليه.
Sifa zake na tamani na tamani na tamani, kwa watu kuzibaini.
Oh, طيب. Oh.
Ya sifa zake na tamani na tamani, kwa watu kuzibaini. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi.
صلى الله عليه وسلم.
صلوا على الحبيب سيدنا Muhammad. Walillahi alhamdu. Sheikh Twalib Ahmad leo yupo katika mada, leo yupo katika mada kwa ajili ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu ajalie kheri na baraka wazee wetu hawa mafannani na ni waalimu ambao kwamba wamepokea haya mambo na East Africa nzima wameisimamia mpaka haya mambo yanaenea ya makamat kwa sauti nzuri na mambo kupelekwa vizuri.
Sana.
Mwenyezi Mungu ajalie kheri na baraka.
Bana, hebu chukua.
Tunaipongeza madrasa Wasome chini ya mudir Sheikh Muhammad Kusoma, Ustadhi Ahmad ambaye yuko hapa, ndugu yetu Alwa ambaye leo ameifanya kijiji hiki cha Kibamba tumekuwa kama mkoa wa Dar es Salaam, kumbe tuko mkoa wa Pwani, na mkoa wa Pwani kumswalia Mtume Muhammad ndipo huku mambo yake.
Nataka nimtunze bwana.
Sallu ala alhabibi Sayyidina Muhammad. Na pongezi kule upande wa kina mama, kamati yenu mmejiandaa, walillahi alhamdu. Pongezi kwa Mrs. Wasome. Kila tukikaa hapa yanakuja maziwa ya ngamia, vinakuja vitu hivi, vinakuja vile, kwa ajili ya Bwana Mtume Muhammad. Madrasa Shadhi, tuendeni kaswida wenyewe dakika.